Ibrahim Karanja.
Na kutoka Kirinyaga tusonge kwingineko ambapo waziri wa elimu Amina Mohammed yuko katika kaunti ya Nakuru kuzuru shule mbalimbali kwenye msururu wa safari zake za kujijuza tu na hatua za mtaala mpya wa elimu, kama anavyoripoti ripota wetu Joan Leting.
Balozi Amina ameanza shughuli za kuzuru shule kadhaa nchini kuangalia jinsi mtaala mpya unavyoendeleza. Akiwa mjini Nakuru, Waziri Amina ameridhishwa na namna shule zinaendeleza mtaala huo vyema.
As far as the CBC is concerned, I think those of you who went with me to the first school and this school can see that it's moving on quite well. We've already provided most of the books. There are few books that are left, and those we should be able to provide by the end of February.
Ameongeza kuwa ingawa kumekuwa na changamoto kwa wale wanaojiunga na shule ya upili hadi sasa, idadi ya wanaojiunga iko juu kulingana na takwimu zao.
As far as the 100% transition is concerned, we are at a very good place now. I think we have achieved about 82, 83%. We're hoping that by the end of this month, we'll be able to actually assure the country that the 100% policy of His Excellency President Uhuru Kenyatta has been fully adhered to.
Waziri huyo amesema kuwa wizara yake inajitahidi kuhakikisha miundombinu bora kuhudumia idadi ya wanafunzi inayojiunga.
We're also going to deal with infrastructure issues because of the numbers that we have in the classrooms, right? We're hoping that we can reduce the numbers that we have in our classrooms now to a number that's much more manageable and that is aligned to the CBC, right?
Wanaoishi na ulemavu, Amina amesema kuwa wanaendelea kuwezesha shule jumuishi ili kuwapa nafasi sawa. Waziri Amina alizuru shule za msingi za Kiamaina na St Mary's na shule ya sekondari ya Afraha hapa Nakuru. Joan Leting katika shule ya msingi ya